Hello, mambo vipi mwana SNS, karibu sana bwana. Mimi naitwa Victor Mombene, kipindi ni Money Talk, kipindi kinachokupa nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusiana na fedha, biashara, uwekezaji na mafanikio. Katika siku ya leo nataka tujifunze moja kati ya vitabu bora sana nilivyovisoma mimi kwenye mambo ya fedha, ambacho kilinisaidia na kilinipa ufahamu mkubwa sana. Kitabu hichi ameandika mwandishi anaitwa Sunday Adelaja. Kitabu kinaitwa Where There Is Problem There Is Money. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua mafunzo yaliyoko humu ili ikiwezekana kama utaweza ukakitafute. Kitabu ambacho kimenisaidia mimi, ninaamini kitakusaidia na wewe. Tunaenda kuangalia mafunzo 15 kutoka katika kitabu cha Where There Is Problem There Is Money. Yaani pale penye matatizo ndipo pana fedha. Tuanze na funzo la kwanza ambalo tutajadili mafunzo ya 15 kwa kifupi tu. Funzo la kwanza nasema hivi: kutafuta mafanikio ya kifedha ni rahisi sana kama unaishi katika jamii ambayo ina matatizo ya kutosha. Huo ndio ukweli usiopingika. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, nenda kaishi kwenye jamii ambayo ina matatizo ya kutosha kuliko ambayo haina matatizo ya kutosha. Na mwandishi ameeleza kwamba kuna fedha nyingi Afrika kuliko nchi zinazoendelea, kwa sababu Afrika kuna matatizo mengi sana yanahitaji kutatuliwa kuliko Ulaya. Kuna watu ambao wanakimbia Tanzania, wanaenda si kutafuta maisha wapi huko, wanaacha nchi au mataifa ambayo yana changamoto nyingi ambazo zinahitaji kutatuliwa. Kwa hiyo funzo la kwanza ambalo mwandishi analieleza katika kitabu chake hichi cha Where There Is Problem There Is Money, anasema kwamba kutafuta mafanikio ya kifedha ni rahisi sana kama unaishi katika jamii ambayo ina matatizo ya kutosha. Twende katika funzo la pili. Funzo la pili anasema hivi: sababu kubwa ya kwa nini watu wengi wanakuwa ni maskini, wanakuwa ni maskini kwa sababu hawasolve matatizo au hawatatui matatizo. Hawatatui matatizo kwa sababu hawajui nini maana ya matatizo. Maana ya matatizo ni nini? Matatizo ni fursa unayohitaji kutatuliwa. Kama unahitaji kufanikiwa kwenye maisha, ni lazima ujifunze kutatua matatizo ya watu. Huwezi kutatua matatizo, hautapata fedha. Kwa hiyo hili nalo ni funzo ambalo pia tunaipata katika kitabu hiki kwamba watu wengi wanakufa maskini kwa sababu hawatatui matatizo, hawataki kutatua matatizo ya watu, wanayakimbia. Na siku zote elewa, kama wewe sio mtatuzi wa matatizo, sio suluhisho kwenye jamii uliyopo, basi wewe ni tatizo lenyewe. Lakini funzo la tatu tunalopata katika kitabu hiki cha Pale Penye Matatizo Ndipo Pana Fedha cha Sunday, nasema hivi: hali ya uchumi katika taifa lako haliamui hali ya uchumi kwenye maisha yako. Hili ni funzo kubwa sana ambalo unapaswa kulielewa. Kwa maana ipi? Kuna watu ambao wanafikiri wao ni maskini kwa sababu taifa wanaloishi sio tajiri au wanatokea kwenye taifa maskini. Unachopaswa kuelewa ni kwamba hali ya uchumi kwenye nchi haiamui hali ya uchumi ya watu. Marekani kuna watu ni maskini vibaya mno kuliko waliopo Tanzania. Na kuthibitisha hilo, Tanzania kuna miongoni mwa watu tajiri 2000 duniani. Yaani Tanzania hapa kuna miongoni mwa watu tajiri ambaye yupo kwenye listi ya watu matajiri zaidi duniani, mabilionea, tena mabilionea kwa maana ya US dollar, mabilionea, watu wanaomiliki trilionea. Yaani Tanzania hapa wapo watu. Kwa kuna watu ambao wanajiona wao ni inferior kwa sababu ya nchi wanayotokea, jamii wanayotokea. Hapana, elewa kwamba hali ya uchumi katika taifa lako haiamui hali ya uchumi kwenye maisha yako, bali matatizo unaotatua ndio yatakayoamua hali ya uchumi. Ukiwa unatatua matatizo, utaamua upate fedha kidogo, upate fedha sana, au usipate kabisa, kutegemeana na matatizo ambayo unayatatua. Lakini tukija katika funzo letu la nne tunaolipata katika kitabu cha Where There Is Problem There Is Money ni kwamba problem mean different things to different people. Matatizo yana maana tofauti kwa watu tofauti. Hii ina maana gani? Tatizo kwangu linaweza likawa tatizo, lakini haimaanishi kwamba tatizo kwangu likawa kwako tatizo. Na ndio maana katika tatizo moja kuna watu wanajinyonga wanakufa, katika tatizo moja kuna watu wanakuwa strong. Lazima uelewe kwamba kama tatizo halikuui basi limekujenga au limekuimarisha, bila kujali unajua hili au haujui. Kwa matatizo yana maana tofauti kwa watu tofauti. Kuna wengine kwao matatizo ni fursa, kuna wengine matatizo kwao wanayaona kama laana. Katika wakati wa corona, changamoto ya corona au matatizo la corona lilipokuja, kuna wengine wametengeneza fedha, kuna wengine wamefilisika. Kwa problem mean different things to different people. Kwa wewe unayaonaje matatizo? Na kupitia matatizo unatengenezaga fedha au unapoteza fedha? Kwa lazima uelewe hilo. Lakini jambo lingine ambalo tunalifunza kujifunza kutoka kwenye kitabu hiki ni kwamba funzo letu la tano ni kwamba hivi: the way we see problem is a problem. Yaani namna tunavyoyaona matatizo ndo tatizo lenyewe. Lazima kwamba uelewe kwamba hatuoni vitu kama vilivyo, tunaona vitu kama tulivyo. Hatuioni dunia kama ilivyo, tunaiona dunia kama tulivyo. Namna unavyoyaona matatizo ndo tatizo lenyewe. Tatizo linakuja likupe fedha, wewe unalalamika, hutaki kulitatua, unaliona tatizo kama tatizo na sio tatizo kama fursa. Kuna watu wakiliona tu tatizo wanaona fedha. Kuna watu wakiliona tu tatizo wanaona baraka. Kuna watu wakiliona tu tatizo wanaona heshima kwa jamii. Wakitatua tatizo wanajua nitapata heshima kwa jamii. Na ndio maana matatizo ni mitaji kwa watu kupata mitaji ya kisiasa. Matatizo ni mitaji ya watu kupata wazo la biashara. Watu wanapata mawazo ya biashara kupitia matatizo.
Kwa hiyo hili nalo ni funzo la tano ambalo tunajifunza katika mafunzo 15 ambayo nitakupa niliyopata katika kitabu hiki. Funzo letu la sita, moja kati ya sababu kubwa ya watumishi wengi wa Mungu ya kuwa maskini ni kwa sababu ya kitu tunakiita praying mentality. Praying mentality ni lile kwamba mtu akipata tu tatizo au changamoto anakimbilia kuomba kwa Mungu. Hawa watumishi wa Mungu wasijue kwamba sio kila kitu ni cha kumuomba Mungu. Huyu aliyeandika kitabu hiki ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana duniani, Sunday Adelaja. Ameandika kwamba sababu kubwa ya watumishi wengi wa Mungu kufa maskini ni kuwa na ile praying mentality, yani kila kitu wao ni kumuomba tu Mungu. Wasijue kwamba kuna muda changamoto zinakuja ili watengeneze fedha waliomuomba Mungu. Unamuomba Mungu fedha, Mungu hawezi kukupa fedha kwa kukuletea mlangoni au ikute tumeamka nayo iko mezani au kitandani. Utaipata fedha ambayo Mungu umemuomba kwa kutatua matatizo ya watu. Sio kila kitu unapeleka kwa Mungu kuomba tu. Hauwezi kufanikiwa. Ukimuomba Mungu marafiki watakuja kwa wewe kwa njia wewe kuwasaidia. Umemkuta mtu ana shida, msaidie, ndo atakuwa rafiki yako. Umemuomba Mungu kitu, Mungu hatakuletea katika namna unayoitaka wewe. Hilo nalo ni jambo ambalo tunapaswa kulielewa. Watumishi wa Mungu, to avoid praying mentality. Sio kila kitu ni cha kumuomba Mungu. Kuna vitu vingine tunahitaji kuweza kuvitatua ili tutengeneze kile ambacho tumemuomba Mungu. Chochote unachomuomba Mungu atakupa, lakini sio katika namna ambayo wewe unataka au namna tu ya kiurahisi. Lakini tukija katika funzo letu la saba, mwandishi anasema hivi katika kitabu chake cha Where There is Problem There is Money. Anasema hivi, siku zote kama wewe sio sehemu ya solution katika jamii yako, wewe ni sehemu ya matatizo. Sasa ujiulize wewe, uwepo wako wewe Tanzania hapa unatufaidisheje sisi watu wengine? Uwepo wako ofisini kwako unatatua tatizo gani? Na hilo tatizo unatatua, ukitaka kuacha hata kazi ofisini, watu watakubembeleza uendelee. Anasema kwamba if you're not a part of the solution, you are always a part of the problem. Kuna watu ambao wao siku zote tu wanatengeneza. Kuna katika matatizo kuna watu aina tatu. Kuna watu ambao wanatengeneza matatizo, ndio wanaosababisha matatizo kwenye jamii au kwenye ofisi au kwenye taifa. Wao ndio wanasababishaga tu matatizo. Lakini kundi la pili la watu ni wale watu ambao wanashangaa kuyaona matatizo. Tatizo limetokea, wanashangaa tu, wala hawataki kutatua. Na kundi la tatu ni wale ambao wanatatua matatizo. Hili kundi la tatu ndio wanaotengeneza fedha, kundi la tatu ndio wanaopata heshima kwenye jamii, kundi la tatu ndio wanaoacha alama. Sasa uamue unataka kuwa yupi. Kwa funzo hili ni la saba. Lakini tukija katika funzo la nane ni kwamba hivi kuna fedha, mwandishi anasema hivi, kuna fedha kwenye nchi za Afrika kuliko kwenye nchi za Ulaya. Huyu mwandishi Sunday Adelaja ni mtu mwenye asili ya Kiafrika, ni mweusi. Anasema hivi, kuna fedha kwenye nchi za Afrika kuliko zilizopo kwenye nchi za Ulaya. Kwa nini kuna fedha kwenye nchi za Afrika kuliko nchi za Ulaya? Kwa sababu Afrika kuna matatizo mengi yanayosubiri kutatuliwa kuliko yaliyopo Ulaya, kama nilivyoongelea hapo mwanzo. Na tuelewe kwamba fedha imejificha kwenye matatizo. Katika somo ambalo nimewahi kufundisha maeneo matano ambako fedha imejificha, ipo YouTube hapo, unaweza ukasearch. Nimefundisha maeneo matano ambako fedha imejificha, Victor Mwambene, utalipata somo. Eneo mojawapo ni fedha imejificha kwenye matatizo. Na Afrika kuna matatizo, kuna changamoto nyingi. Afrika kuna vitu vingi havijafanyika kuliko ambavyo vimefanyika Ulaya. Kuna vitu vingi viko Ulaya, huko Afrika vipo, unaweza kuvileta. Mfano, moja kati ya vitu ambavyo vimechelewa Afrika, Ulaya vilikuwepo muda mrefu, ni kuwa na ambulance ya kusafiri umbali mrefu, ya ambulance ya helicopter hizi au ndege. Tuna ambulance tu za magari hizi, sijui ni Noah, sijui ni nini hizi, ICE, hizo ambulance zipo, lakini Ulaya kuna ambulance za kutumia ndege na helicopter. Nigeria zipo, sijajua kwa Tanzania hapa kama zipo. Kwa kuna vitu Ulaya vipo lakini Tanzania vipo. Kuna changamoto ambazo zinatatuliwa Ulaya kutumia sayansi, lakini huko Afrika zipo. Kwa Afrika kuna mengi ya kufanyika kuliko Ulaya. Kwa Afrika kuna fedha zaidi kuliko Ulaya. Hili ni funzo ambalo mwandishi amelieleza, ni funzo letu la 8. Lakini tukija katika funzo letu la 9 ambalo tunalipata na kusomea, kwa sababu nataka nikupe kama alivyokiandika mwandishi mwenyewe. Haya sio maneno yangu, ni maneno ambayo ninayapata katika kitabu hiki. Ukisoma na wewe utayakuta. Ni quotes ambazo mwandishi kazitoa na ni maneno ambayo mwandishi mwenyewe kayaongea. Tukija katika funzo letu la 9 tunalopata katika kitabu hichi ni kwamba siku zote inaweza kuwa kazi kutafuta kazi, kupata ajira, lakini haiwezi kuwa kazi kutafuta matatizo ya kutatua. Kwa maana ipi? Inawezekana unahangaika kutafuta ajira tangu mwaka 2015 upati. Ni kweli ukitafuta ajira haipo, ajira ni chache sana kwa miaka ya sasa. Na kwa kweli lazima uelewe kwamba kwa kadri vitu vinavyokuwa vingi vinashusha thamani. Wasomi mmekuwa wengi sana, thamani ya elimu inashuka, thamani ya degree imeshuka, kwa sababu katika the law of scarcity, ili kitu kiwe kina thamani lazima hicho kitu kiwe hakipatikani kwa urahisi. Sasa wasomi wa degree wako wengi, kwa hiyo wanashusha thamani ya degree. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uelewe kwamba kama utatafuta kazi hautaipata, lakini utatafuta matatizo ya kutatua utayapata. Ukienda kwenye kampuni kwambia bwana, mimi nimegundua nyie mna changamoto 1 2 3, nimegundua nyie mpo kwenye mitandao ya kijamii, Mimi nina uwezo wa kuletea wateja kupitia kulea mitandao yenu ya kijamii, digital platform zenu. Mtu anaona yes, huyu mtu anakuja kuwa solution. Kwa hiyo wewe ujiulize, unawezaje kuwa solution katika kampuni ambazo zinapitia changamoto? Fanya utafiti kwenye kampuni mbalimbali ambazo wanataka kuajiriwa. Ukishafanya utafiti, gundua wana changamoto zipi, waambie wewe unawezaje kuwa solution kwenye changamoto walizonazo. Ukitafuta kazi hautaiona, lakini utafuta matatizo ya kutatua kwenye kampuni mbalimbali utayaona. Kampuni zingi sana zina matatizo mpaka leo ya kutatua. Kwa hiyo wewe ukiwa part of the solution kwa namna hiyo utafanikiwa sana. Lakini tukija katika funzo letu lingine ambalo tunalipata katika kitabu hichi, ni funzo la 10, ni kwamba hivi hakuna tatizo ambalo linaweza likatatuliwa kwa akili iliyotumika kulitengeneza. Hapa mwandishi alitumia msemo wa Albert Einstein, huyu ni mmoja kati ya wanasayansi wakubwa, anasema no problem can be solved by the same level of consciousness iliyotumika kulitengeneza hilo tatizo. Hakuna tatizo linaweza kutatuliwa kwa akili iliyotumika, kwa akili ile ile iliyotumika kutengeneza tatizo hilo. Kwa lugha nyingine ni nini? Wewe una matatizo mengi sana hapo ulipo, una changamoto nyingi za kifedha. Ili uweze kuondokana na hizo changamoto za kifedha, tafuta maarifa mapya, tafuta taarifa mpya. Yaani badili level of consciousness yako unahitaji kuichange. Ingiza taarifa mpya, ingiza maarifa mapya ili uweze kutatua matatizo, ili uweze kutatua changamoto zako za kifedha ulizonazo. Wewe upo hapo ulipo kwa sababu ya maarifa na elimu ulionayo. Kwa hiyo haiwezi kukufikisha popote kama hautabadilika au hautabadili level ya elimu au maarifa ulionayo. Kwa hiyo hili ni funzo letu la 10 tunalipata hapa. Lakini tukija katika funzo la 11 ni kwamba hivi, success is learnable skills. Mafanikio ni ujuzi unaofundishika. Kwa maana ipi? Kitu chochote ambacho watu wamefanikiwa na wewe unaweza kujifunza kufanikiwa na ukafanikiwa. Mwandishi katika kitabu chake hichi anasema, pale penye matatizo penye fedha. Anasema kwamba mafanikio ni ujuzi wa kufundishika. Unahitaji kufanikiwa kuwa dereva mzuri, jifunze kuwa dereva. Unahitaji kufanikiwa kuwa mwanasheria mzuri uliosaidia kesi nyingi, jifunze. Chochote ambacho unahitaji kufanikiwa unaweza ukajifunza kufanikiwa katika hicho kitu. Kwa hiyo unaweza ukajifunza. Kwa hiyo success is learnable skills, kwa hiyo unaweza ukajifunza kufanikiwa katika chochote kile. Hili ni funzo la 11 kati ya mafunzo 15 ambayo nilitaka niweze kushare na wewe katika siku ya leo. Lakini tukija katika funzo letu la 12 ni kwamba hivi, as long as people have problems, kwa sababu tu watu wana matatizo, siku zote wataendelea kutafuta suluhisho la matatizo yao. Hili ni funzo kubwa sana ambalo pia nilipata. Mwandishi anasema kwamba hivi, siku zote watu wataendelea kutafuta namna rahisi, ya haraka na ya gharama nafuu ya kutekeleza majukumu yao. Yule mtu ambaye atakuja na namna rahisi, ya haraka na ya gharama nafuu kutekeleza majukumu yao ndo atakayetengeneza fedha za kutosha. Mfano, kuna kampuni moja ya usafiri ilikuwa ni kwamba unabook mtandaoni, kama unaita taxi mtandaoni au nini. Ilianzishwa ikawa ina gharama kubwa. Kampuni nyingine ikaja na gharama ndogo za kuibook, labda inataka ikupeleke mahali, wengi mnazijua. Kampuni nyingine ikaja na gharama za chini, kwa watu wakaikimbia kampuni wakaja kwenye kampuni nyingine. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba siku zote watu wataendelea kutafuta namna ya gharama nafuu kutekeleza majukumu yao au wajibu wao. Wataendelea kutafuta namna ya haraka ya kutekeleza majukumu yao. So people will always search for the solutions. Wewe ukija na solution kwa uharaka zaidi kwenye market, ndio utakayetengeneza fedha zaidi kuliko watu wengine. Hili ni funzo kubwa sana, ni moja kati ya mafunzo matatu ambayo binafsi nilijifunza. People will always search for the solutions. Cheaper ways to accomplish their daily tasking, namna ya haraka ya gharama nafuu na vitu kama hivyo hapo. Tukija katika funzo letu la 10 na sasa hili ni la 13 katika mafunzo 15 ambayo mimi nimeyapata katika kitabu hichi ni kwamba ili uweze kufanikiwa katika kutatua matatizo kwenye maisha yako, lazima ujifunze kutatua matatizo without struggle. Kuna watu wanapata tabu sana katika kutatua matatizo. Kuna watu wanapata tabu sana katika shughuli wanazozifanya. Nimekwambia kama katika kazi unaoifanya unatumia nguvu nyingi, alafu matokeo ni madogo, huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Unachokifanya fanya kwa kuenjoy, fanya kwa kufurahia, solve matatizo ya watu ukiwa una enjoy kusolve. Sio una solve matatizo ya watu unatumia nguvu nyingi, fedha nyingi, muda mwingi. Huwezi kufanikiwa. Ili uweze to be successful in problem solving, lazima usolve matatizo bila kustruggle. Yaani usitumie nguvu nyingi. Yaani sio mpaka unatoka jasho. Hicho kitu hujaumbiwa. Kitu ulichoumbiwa kufanya hautumii nguvu nyingi. Utatumia nguvu kidogo ukiwa una enjoy na fedha unapata nyingi. Hilo ni funzo letu la 13. Lakini tukija katika funzo letu la 14 nasema hivi: ili ufanikiwe katika kutatua matatizo ya watu na utengeneze fedha za kutosha, hauhitaji profession. Hauhitaji uende chuo kikuu, hauhitaji uwe na degree. Kuna watu wamefanya mambo makubwa katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia wakiwa hawana degree hiyo. Henry Ford, mwanzilishi wa magari ya Ford, ametengeneza magari mengi sana kwa sababu tu ya kuwatumia watu wengine, akiwa hana elimu hiyo wala ujuzi huo, akiwa hana hata degree hiyo ya mambo ya magari, mechanical sio nini na electrical, mechanical na mambo kama hayo hapo.
Alichokuwa fanya, anawaita wataalamu, anaambia nataka mnitengenezee gari lenye sifa 1 2 3. Wanasayansi wanamwambia haiwezekani bwana, hiyo haiwezekani kwa sababu 1 2 3. Anaambia hapana, mimi nataka baada ya mwezi hapa mtengenezee, niambieni mnahitaji fedha kiasi gani na nini na nini na nini. Wanakuja baada ya mwezi bado, anaambia naongeza muda. Anakuja baada ya muda, wanakuta kitu kimetengenezeka. Kuna watu kwa sababu ya usomi wenu mnaona kuna vitu fulani hamwezi kufanya au haviwezekani kwa sababu ya kanuni za kisayansi. Lakini kuna muda unahitaji kuzikataa kanuni za kisayansi kama alivyokuwa anafanya Henry Ford. Ukisoma historia yake, alikuwa anaita wanasayansi wake, anaita wataalamu, anawaambia nataka mtengenezee kitu fulani, wataalamu wanaambia kwa sababu za kisayansi haiwezekani, 1 2 3. Watu wangapi wameambiwa na madaktari wewe utaishi zaidi ya miaka 2, wanaishi mpaka miaka 7. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa kuzikataa kanuni za kisayansi. Kwa funzo tunalolipata hapa ni kwamba huhitaji kuwa na degree kutatua matatizo au kufanikiwa katika kutengeneza fedha. Kuna watu wamefanya vitu vikubwa wakiwa hawana degree za hizo au hawajafika chuo kikuu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaelewa hilo pia kama tutahitaji kufanikiwa katika maisha. Na kuna watu wengi pia, Wright Brothers, wale waliotengeneza ndege ya kwanza kupaa, hawakuwa na madigrii au maelimu makubwa. Kwa hiyo na wewe usijione kama mtu ambaye umekosa hujaenda shule au umekosa degree ukajiona uwezo kuwa expert katika kutatua matatizo ya watu. Anza kujifunza kupitia mitandao. Siku hizi imekuwa rahisi sana kupitia mitandao ya kijamii. Jifunze na utafika mbali sana. Lakini katika funzo letu la 15 na la mwisho ambalo nalipata katika kitabu hiki cha Where There Is Problem There Is Money, pale penye matatizo ndipo pana fedha, ambalo limeelezwa katika kitabu cha Sunday Adelaja. Tunasema hivi, mwandishi anasema kwamba chochote unachokitafuta kwenye maisha kipo kwenye matatizo ya watu. Kama unatafuta baraka kutoka kwa Mungu, zipo kwenye matatizo ya watu. Ukitatua matatizo ya watu utapata baraka kutoka kwa Mungu. Kama unatafuta marafiki wazuri watakao kupenda na kukuheshimu siku zote, tatua matatizo ya watu. Kama unatafuta heshima kwenye jamii, unahitaji kula, kama wewe ni mwanasiasa, tatua matatizo ya watu. Kama unahitaji furaha kwenye maisha, tatua matatizo ya watu. Na muhimu zaidi, kama unataka fedha, tatua matatizo ya watu. Mwandishi anamaliza kwa kusema kwamba chochote unachotafuta kwenye maisha kipo kwenye matatizo ya watu. Asante sana kwa kunisikiliza bwana. Nilikuwa najaribu kueleza mafunzo makubwa 15 tunayoyapata katika kitabu cha Pale Penye Matatizo Ndipo Pana Fedha, kilichoandikwa na mwandishi Sunday Adelaja. Unaweza kuwasiliana na mimi kama utahitaji kitabu hiki, basi nitakupatia. Asante sana kwa kunisikiliza bwana. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Unaweza ukajifunza zaidi kutoka kwangu kupitia Instagram kwa jina la Victor Mwambene, Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Ukihitaji ushauri wowote kuhusiana na fedha na biashara au mafunzo kwa wafanyakazi wako yoyote yanayohusiana na biashara, fedha, kipato, uwekezaji, basi unaweza kuwasiliana na mimi tukafanya mafunzo hayo. Asante sana, tukutane wakati mwingine.